Yes, it's a beautiful day, beautiful moment. Niko na Ostaz Juma na Musoma in the building bay. Of course, mimi naitwa wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania, na hii hapa ni mahakama ambayo inamfikisha kizimbani Ostaz Juma kwa kuweza kutupa burudani na kuweza kupata fakti katika mambo ambayo yameendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi ni albamu ya Marioo. Ostaz Juma, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa?
Tayyib, alhamdulillah.
Kimya Ustazi.
Kimya gani tena? Hamna kimya.
Mambo mjini yanatokea Ustazi, kimya.
Hapana, kwanza mimi ni bwana harusi.
Ah?
Ni bwana harusi ndio maana labda ukimya alikuwa niko busy na mambo yangu ya ndoa. Mimi nimeoa hivi karibuni Tanga.
Hongera.
Binti wa Kitanga, binti aliyesomeshwa dini, binti aliyelelewa kimaadili, binti Joha, binti Ramadhani Fak wa Tanga. Na mama yake anaitwa Fatma. Fatma Shauri. Binti huyu Fatma Shauri ni family kubwa sana Tanga, ni family inafahamika. Kwa hiyo binti niliyemuoa ni mchanganyiko wa makabila mengi sana. Kuna Udigo umo umo, Uarabu umo umo, Ujerumani umo umo, Uzanzibari, Upemba, Utanzania.
We.
Kwa hiyo nimeoa binti mwenye mchanganyiko wa makabila. Kwa hiyo nashukuru Mungu alhamdulillah. Binti wa Kidigo anajua mapishi mazuri sana. Binti anajua kupika na ameleleka vizuri sana. Kwa hiyo ukimya wangu unasababishwa na binti wa Kidigo.
Ndoa. So ndoa.
Nashughulika na kula tu chakula cha Kidigo. Maana Wadigo kwa kupika mashallah, Mungu amewajalia. Yeah.
Hongera.
Ndoa watu wengi wanaoa. Lakini wanaweza kuoa leo wakawa shughulishwi. Mimi nimeshughulishwa bwana. Ana mashughul, Waarabu wanasema mimi ni mwenye kushughulishwa.
Sasa kama ustazi umeoa, kwa nini usimwambie rafiki yako Harmonize na pia aoe?
Kila mtu ataoa kwa mpango wake ana uwezo. Yeye mwenyewe anajua ataoa anavyojua. Kwa sababu Harmonize hajajipanga kuoa bado. Wanawake wanaooleka ni wale ambao si wenye kupenda mitandao. Wa mitandaoni. Hawa wanawake wanaooleka ukienda kwa wazazi wao lazima wakuchukue mwende mkapime HIV. Na wasanii wengi kuoa hawataki kwa sababu wanajua wataambiwa kwenda kupima. Ila Harmonize yuko vizuri. Maana mimi nienda kwake nimekuta kwake kuna maabara maalum. Kwa Harmonize kuna maabara.
Kwa Harmonize, Na kuna doctor special.
Kuna chumba cha massage na kuna maabara. Umeona? Hakuna msichana anaweza kaingia pale bila kupima HIV. Harmonize kajipanga. Kurupuki.
Harmonize kajipanga.
Kajipanga vizuri. Yaani kila sekta Harmonize kajipanga.
By the way, Ustaz, nataka tuzungumzie album ya Marioo. Miongoni mwa album ya pili kutoka kwake Marioo tuliona The Kid You Know, lakini pia The God's Son kutoka kwake Marioo. Miongoni mwa albamu ambayo sasa hivi imekuwa ikizungumziwa sana ni kwamba kwa muda mchache zaidi imeweza kuweka namba. Yaani kwamba ukienda katika Apple Music chart ya Tanzania basi utakuta kuna takriban ngoma 15 ambazo zinapatikana katika album ya Marioo basi zimeweza kuingia. Lakini pia Marioo akajibu swali ambalo aliulizwa kuhusiana na numbers nyingi na mapokezi yamekuwa makubwa katika albamu yake. Akasema kwamba yeye mwenyewe alikuwa anajua kwa sababu aliona kabisa jinsi gani ambavyo alivyoweza kujiandaa. Pengine kwamba jinsi ambavyo Marioo alivyojiandaa ndio imepelekea albamu yake kuweza kuonekana kubwa kwa muda mchache zaidi. Ustaz?
Maandalizi ya Marioo si mabaya, lakini kitu kikubwa kingine alichokifanya Marioo ni kuwashirikisha wasanii wanaofanya vizuri hapa nchini Tanzania. Maana Marioo amewashirikisha katika albamu yake kuna Harmonize. Na Harmonize ni mwanamuziki mzuri sana hapa nchini Tanzania. Yeye ndio number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy. Harmonize. Harmonize ni mwanamuziki mzuri. Kwa hiyo Marioo aliwachukua wanamuziki wazuri, wanaoimba vizuri, wanaoandika vizuri, ndio akawashirikisha. Laiti Marioo angemshirikisha Dynamo katika hii albamu yake wala tusingejua kama kuna kitu kinaitwa album. Wala tusingejua kama Marioo ametoa album kama angemshirikisha Dynamo.
Kivipi Ustaz?
Kwa sababu Dynamo ni mtu ambaye ameshapotea kimuziki. Hafanyi vizuri. Hawezi kuandika nyimbo. Sasa hivi aimba nyimbo za kusalimiana tu alafu anataka apate Grammy. Umeona eh? Awasalimie watu afu kapewe Grammy. Kwani wangapi wanasalimia watu kila siku ukiona mtu salamu alaikum. Ah, vipi hali yako bwana? Za siku jambo. Vipi maendeleo? Familia jambo. Alafu ndio Marekani wakupe Grammy kwa kusalimia watu hivyo. Ah we. Wazungu wana akili bwana. Kwa hiyo sasa Marioo angemweka Dynamo pale, kwa kweli asingepata viewers katika kama alivyopata, hizo namba asingepata. Kwa hiyo alichokizingatia ni kuweka wanamuziki wazuri. Kwa lazima albamu ifike mbali sana.
Lakini pia miongoni mwa wimbo ambao umekuwa na numbers pia nyingi katika upande wa Apple Music ni so Apple peke yake, bali pia ukienda pale YouTube ni wimbo wake na Harmonize Wangu, miongoni mwa nyimbo pia ambayo ni pendwa kutoka kwake mzazi mwenzie na Marioo, I mean Paula. Ni moja kati ya ngoma ambayo kikweli imepokelewa vizuri. Pengine kwamba combination ya Harmonize na Marioo ni zaidi na tuione kubwa zaidi ya hapa.
Unajua Marioo ni mwanamuziki anayefanya vizuri sana sasa hivi eh? Na Marioo anapita njia zile zile za Hamo, na ndio maana ukuta Marioo anafanikiwa sasa hivi. Na mtu yote ukipita njia za Hamo lazima ufanikiwe. Umenifahamu?
Yes.
Alafu ni wanamuziki wazuri. Ni wanamuziki waliojipanga na waliojiandaa kufanya muziki, kazi ya muziki. Sio wale walipuaji tu, kama vile nyama iliyochomwa ikaiva iva juu alafu ndani ukaona nyama ni mbichi. Kwa Dynamo tunasema ni nyama iliyoiva juu juu, ndani ni mbichi. Lakini Harmonize ni mwanamuziki ambaye kama ni tukimfananisha na nyama iliyochomwa, basi ni nyama imechomwa mpaka ndani imewiva.
Direct.
Kwa hiyo Harmonize ni mwanamuziki aliyewiva katika muziki. Yeah. Kwa hiyo Marioo alichokifanya ni kizuri sana kusema kweli. Na kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba alijipanga na hajakosea katika kujipanga kwake.
Lakini pia imeonekana ni mara tatu wamefanya nyimbo tatu nne hivi na Harmonize. Naogopa, Disconnect, Away na hii hapa, si ndio? Ya nne almost. Lakini ukiangalia katika nyimbo zote ambazo
Na kuna nyimbo nyingine ambayo ni ya Harmonize amemshirikisha Marioo. Disconnect ya.
Disconnect, yeah. Mbona ukiangalia almost katika ngoma ambazo ameimba na Harmonize Marioo ni kama vile Harmonize kamzidi.
Harmonize kwani Harmonize analingana na mtu hapa Tanzania?
Yani hujanielewa.
Yaani kama vile umesema kama ameimba na Harmonize Marioo, si ndio? Ameimba na Harmonize kama vile kamzidi.
Asi wakali wote waandishi hawa.
Au simfananisha Harmonize na kitu kingine bwana. Acha hizo bwana.
Lakini wote si wakali waandishi.
Acha hizo bwana, acha tuongee mambo mengine. Yaani Harmonize hafananishwi na mtu yote hapa Tanzania.
Eh?
Wewe ni mtangazaji wa wapi? Wewe umetoka wapi kwani?
Mimi.
Usiyejua mwanamuziki mkubwa ni nani hapa?
Kwani mkubwa
Usimfananishe Harmonize na mtu mwingine. Tuseme cha kuzungumziwa hapa ni kwamba Marioo kajipanga na kuwashirikisha wanamuziki wazuri. Kwa hiyo kusema kamzidi ni jambo linajulikana kwa Watanzania na Marioo mwenyewe analijua hilo. Kwa sababu na sio kwamba Harmonize alijipanga aimbe kumzidi, nature yake ni hivyo hivyo. Umeona kwamba Harmonize akiimba lazima amzidi mtu. Hakuna mtu ambaye amewahi kuimba na Harmonize akamfunika Harmonize. Haijawahi kutokea hata siku moja, na haitatokea kwamba mtu aimbe na Harmonize alafu amfunike Harmonize. Haitakuja kutokea hata siku moja.
Haiwezekani kabisa.
Haitakuja kutokea. Nakwambia hilo, naomba liweke akilini mwako kwamba hakuna mtu ataimba na Harmonize amfunike Harmonize. Hakuna.
Iliyo Stars, unaamini kwamba albamu ya Marioo imebebwa na nyimbo ya Harmonize, ni kweli?
Kwa nini siamini? Na kitu tunachokiongelea hapa kwamba Harmonize ni mwanamuziki mkubwa.
Kwa hiyo bila collab ya Harmonize album isingefikia hapa.
Sasa na Marioo, kwani unajua ndio maana nakwambia hivi, Marioo alijipanga. Angekuwa hakutaka albamu yake ifike mbali, asingemchukua Harmonize. Kwa hiyo kamchukua Harmonize kusudi albamu yake ifike mbali.
Kwa hiyo target ni Harmonize.
Yes. Mbona hakumweka Dynamo? Sasa unajua Dynamo ashapotea. Mbona hakumweka Dynamo? Mbona hakumweka mtu mwingine yote yule? Hebu niambie wasanii wangapi wamefanya collab na Dynamo na wamepotea?
Kimziki.
Unawasikia wewe? Walioshirikishwa na yani wasanii ambao wanafanya muziki alafu wakamshirikisha Dynamo.
Jux.
Yuko wapi sasa hivi?
Yupo.
Mapenzi yake yako wapi? Ya Nigeria. Kupotea si lazima kimziki tu. Mtu kaenda wapi? Kaenda Nigeria, kapokelewa kama mfalme na ngoma zimepigwa, katandikiwa kanga, kavaa nguo sare, wamerudi, mapenzi hata wiki mbili haijaisha, wameachana. Unaangalia kuna nini, ni nani niko naye karibu? Ni nani ambaye anamkosi na maisha yangu? Ni nani ambaye nimekurubiana naye karibu mpaka lazima watu waangalie bwana. Hebu tuendelee na mambo mengine bwana.
Alright, mara baada ya hiyo masuala ya album, Jana saa 6 usiku, usiku wa kuamkia leo, Diamond pamoja na Zuchu waka-announce kwamba wanakuja na wimbo wao mpya.
Naam. Ndio. Diamond na
Zuchu.
Hayo tusiongelee bro. Mimi hao siwajui hao.
Diamond na Zuchu hawajui?
Siwajui. Namjua Dynamo, namjua na Chukiranga.
Okay, hao hao.
Namjua Dynamo na Chukiranga.
Okay, fine.
Sasa niulize swali kuhusu Dynamo na Chukiranga.
Okay, fine. Kuna wasanii wawili waliannounce kutoa wimbo saa 6 usiku. Na baadaye kweli ikatokea, lakini baadaye kukawa na minong'ono mizito zaidi kwamba huenda hawa watu wametoa hii nyimbo kwa ajili ya kuweza kuishusha hii album.
Na mimi najua hivyo na hawatoweza. Hawatoweza. Nakwambia kiki zao za kijingajinga hazitofika mbali. Hawatoweza. Marioo ni mwanamuziki mkubwa kuliko hao wote waliowataja. Chukiranga na Dynamo. Hakuna anayemfikia Marioo. Yaani kwa sasa level aliyokuwa nayo Marioo huwezi ukamlinganisha na Chukiranga na Dynamo. Naomba hiyo topic ikamate kwamba hakuna katika hao wawili wanaomfikia Dynamo. Hasa kama wameamua kushirikiana, kwa sababu Dynamo mwenyewe kama angekuwa anamfikia Marioo angesema ngoja nitoe ngoma mimi mwenyewe. Chukiranga kama yeye mwenyewe ni mkubwa angesema ngoja nitoe ngoma mimi mwenyewe, lakini wamesema wameona uwezo wao na nguvu zao ni ndogo, washirikiane washusha album na hawataweza.
Kwa hiyo leo naamini kama wana mpango huo.
Bro, kwani wale hujui wale maisha yao wanavyoishi sasa hivi wanaigiza tu. Umeona? Mbona siku zote yani ngoma hii imeingia studio siku hiyo watoe. Wale sio kwa wamegombana wameachana. Hai imekuwaje kuafikiana haraka haraka mpaka wakatoe ngoma?
Lakini wapenda nao si ndio goma nao.
Hakuna mapenzi. Mapenzi wangeoana bwana. Unayempenda lazima umuoe, sio kumchezea. Unayempenda lazima umuoe, sio kumchezea. Wanaopendana wanaoana na wanafunga ndoa kuwajulisha watu, jamani sisi tunapendana, tumeoana. Hao wanachezeana. Inna Allaha la yuhibbu kull, Mwenyezi Mungu hampendi mwanaume mwenye kuonjaonja na mwanamke mwenye kuonjwaonjwa. Hao watu hawapendwi na Allah. Azina yurithul fakra, zina inaleta ufakiri, na si ufakiri si wa mali peke yake. Ufakiri, kuna ufakiri wa maradhi, kuna HIV, ukimwi huu. Mtu unaumwa magonjwa ya magonoria, sio magonoria, makaswende kila siku. Ni ufakiri wote huo.